Donald Trump aanza kufanya uteuzi nchini Marekani. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amefanya uteuzi wa kwanza wa msaidizi wake wakati akijiandaa kuchukua madaraka rasmi mwezi Januari mwaka 2025 baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Donald Trump amemteua meneja wake wa kampeni Susie Wiles wa mkuu wa utumishi wa Ikulu White House, mtendaji mkuu wa Ikulu, wadhifa wenye jukumu la kusimamia shughuli za kila siku za ofisi ya rais na watumishi wake, ambapo Susie anakuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo nchini Marekani. Susie atakuwa na jukumu pia la kuwaajiri wafanyakazi wa rais na kuwaongoza watumishi kupitia ofisi ya rais na kusimamia shughuli zote za kila siku za wafanyakazi. Pia atakuwa mshauri wa Rais Donald Trump kuhusu masuala ya sera. Ataongoza kusimamia maendeleo ya sera nchini Marekani. Kwenye taarifa yake, Donald Trump amesema Susie amemsaidia kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi uliomalizika na alikuwa na mchango mkubwa kwenye kampeni zake za mwaka 2016 na 2020. Donald Trump amemwelezea Susie kuwa ni kiongozi madhubuti mwenye maarifa na ni mbunifu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amefanya uteuzi wa kwanza wa msaidizi wake wakati akijiandaa kuchukua madaraka rasmi mwezi Januari mwaka 2025 baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na ACT Wazalendo walaani wagombea wao kuinguliwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na chama cha ACT Wazalendo vimelaani kuinguliwa kwa wagombea wao pamoja na uchakachuaji mwingine unaoendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema taifa linaendelea kushuhudia kwa njia mbalimbali ubakaji mkubwa wa demokrasia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wasimamizi wanafanya uchafuzi, wamekiuka kwa kiwango kikubwa hata kanuni na miongozo mibovu iliyotengenezwa kwa makusudi na hivyo kuweka mazingira ya ushindani usio na haki. Madhara ya ubatili huu ni kuendelea kukosekana haki, uhuru wa demokrasia kweli katika ngazi ya chini zaidi ya kwanza katika utawala wa nchi, kinachomgusa kila mwananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi CCM mmeshauriwa kwa kila njia, lakini hamjaonyesha chembe ya kujali haki za wananchi kwenye hili. Watanzania wote wanapaswa kutambua wajibu wao wa kukomesha uporaji wa haki katika uchaguzi huu. Hatimaye uko mikononi mwetu, kila mmoja katika eneo lake. Kwa namna ile ile mnavyokosa amani katika mchakato huu, wahusika wanachakachua wanapaswa nao kuishi kwa hofu na kukosa amani hadi pale watakaposimamia haki kwa wote. Wananchi wasilaumiwe pale wanapochukua hatua kudai haki zao za msingi kwenye hili. Kwa upande wake, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kwa miaka mitatu tangu Januari mwaka 2022 tumekuwa mtaani, vijijini kuimarisha chama chetu cha ACT Wazalendo. Tumehakikisha kuwa tumepata wanachama wengi wazuri ambao watagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hatutakubali kamwe nguvu yetu hii iharibiwe na wapuuzi wachache wanaengua wagombea wetu. Kila mahala tunapoweka wagombea, tulihakikisha kuwa wamejaza fomu kwa ukamilifu kwa msaada wa wanasheria wa chama. TAMISEMI, tunataka uchaguzi huru wa haki. Rudisheni wagombea wetu, wananchi waamue viongozi wanaowataka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha ACT Wazalendo vimelaani kuenguliwa kwa wagombea wao pamoja na uchakachuaji mwingine unaoendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.